Salam kwako. Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi ya Holding On to Jah, au kwa Kiswahili tunasema kumtumainia Jah.
It is just to say also,
Ni jambo la kusema pia tunaomba mvua kwa sababu mvua ni muhimu sana. Bila ya mvua hatuwezi kula. Bwana Mwenyezi, mimi na mimi tunamtumikia, kwa kuwa mimi na mimi kwa upendo na uaminifu, ukweli na haki, kwa ukweli huu haki kujitokeza.
Selassie I, King Rastafari, Jah Rastafari, King Selassie I, the first and foremost. What the mighty God I serve.
Yeah, you see the story of Sackcloth.
Unajua hii hadithi ya wavagunia inayafikia hadi maandiko ya enzi ya ukombozi. Ukombozi katika kutafuta wokovu au kujikomboa mwenyewe. Kama unatokea katika njia ambayo hukujisikia vizuri nayo na hivyo unajisikia kuomboleza kwa sababu hiyo, ni kuwa katika uumbaji na kuomboleza, kulia ili mambo yawe nafuu kwa ajili yako. Kwa hiyo, kwa asili unajinyima mambo ya ulimwengu katika maisha. Usijishirikishe na dunia tena ambayo unaitwa mfumo. Bado tungali tunajikuta tukizungukia mfumo wenyewe, lakini tusiwe na ushiriki katika mfumo. Lakini bado tukiwa na mfumo, hivyo basi inamaanisha hatuufanyii kazi mfumo, lakini tumo ndani ya mfumo kwa sababu hatuuoni mfumo una faida kwetu. Mfumo una faida kwa uchumi. Kwa hiyo, kwa mapito hayo, huu ni utaratibu wa kisufi kimsingi katika nyumba ya Rastafari.
Nyabingi ndio utaratibu ulio mkubwa zaidi wa Rastafari. Huu ni utaratibu wa kikanisa unaofanana na mfumo wa tabaka la utaratibu wa kikuhani katika kanisa. Hapa ndipo ambapo baraza kongwe la wazee linaposimama vizuri.
Ras Ezent yeye anasema ilianzia Afrika na ikaenda ugaibuni. Watu wa Rastafari walichukuliwa kwenda utumwani kutokea Afrika, hali wakiwa na huu utaratibu wa maisha ya kiroho wa Nyabingi ambao ulikuwa miongoni mwao kipindi wakichukuliwa kwenda utumwani.
They were taken from Africa.
Melchizedeki, huu ni utaratibu wa kufuata utaratibu maalum haswa wa kiibada ulio rasmi wa Rastafari. Utaratibu huu unajihusisha na ubatizo na taratibu nyingine muhimu za kiibada katika mwenendo wake.
My name is Gabriel.
Jina langu ni Gabra Yashua Christus, na katika maisha yangu ya kiroho mimi ni wa mahali pote, kwa sababu nastahili kuwa mwenye utaratibu wa kiulimwengu. Kwa hiyo maisha yangu ya kiroho ni ya kila mahali. Hii nikimaanisha anaweza kuingiliana au kujihusisha kiroho na miundo yoyote ya kidini na madhehebu. Unajua, kwa taswira mimi nimezaliwa nchini Jamaika, Clarendon. Lakini kutokana na taswira ya Rastafari, kwa imani yangu mimi nastahili kuwa kwenye utaratibu wa Melchizedek. Nimetokea kwenye utaratibu wa Melchizedek pale unapozungumzia nyumba na taratibu katika Rastafari.
Bakalipi Bakukanya. Huu ni utaratibu wa kimafumbo wa Rastafari ambao unashirikisha utamaduni wa kiponyaji wa Kiafrika. Utendaji wake wa awali kabisa ni kuwaingiza matabibu wake ambao wana mawasiliano ya kiroho na wahenga na wamepokea wito wa kuwa Mokalipi.
Bakalipi Bokanya is an institution.
Bakalipi Bakokanya ni chuo cha maarifa ya kiroho ambacho kina msingi wa kimaadili wa Kibantu Isintu ambao ni kiini cha utendaji wa Kiafrika. Ni chuo ambacho kinafundisha maarifa ya kujitambua kama nilivyoelezea hapo awali. Lakini katika maarifa hayo ya kujitambua tunayo mafundisho ambayo yanasisitiza sana ukweli kwamba tunaamini kama Mbakalipi Bokanya, mtu ni Mungu na Mungu ni mtu. Hakuna dhana juu zaidi ya jambo la asili. Hakuna Mungu juu zaidi ya sisi tulivyo. Hakuna kitu juu zaidi ya ukweli wetu. Sasa, kutokana na msingi huo, sisi kama Bakalipi Bakokanya tunaweka fokasi au kulenga zaidi kujifunza ndani nafsini kuliko nje ya nafsi. Sasa kuwa nje ya nafsi tunazungumzia kuhusu, hatuzungumzii miungu katika Bakalipi Bakokanya katika masharti ya miungu ya kidini. Hatuzungumzii Mayehova, Maala wenu na miungu hiyo mingine. Mungu mkuu tunayemzungumzia hapa ni kioo cha taswira tunayoiona katika altare pale. Kwa hiyo, kama unataka kumuona Mungu wa Bakalipi Bakokanya, basi unakuja na kusimama mbele ya altare na kumuona Mungu ambaye ni kioo cha taswira cha nani ulivyo. Unaelewa? Kwa hiyo ni habari ya maarifa ya kujijua. Jua wewe ni nani, na hiyo ndiyo njia ya maisha yetu. Hii ndiyo Bakalipi Bakokanya.
Yes, shule ya mawazo ya Bakehase. Huu ni utaratibu wa kifalsafa wa Rastafari ambao una misingi ya kosmolojia ya Kibantu, maisha ya kiroho ya Kiafrika na ontolojia ya weusi.
The name is Shamwari Ketano.
Mimi ni Shamwari Ketano na maisha yetu ya kiroho ni Rastafari, kwa sababu Rastafari ni liviti, yaani maisha ya jumla ya kuishi ambayo inajumuisha vyote: kijamii, kimwili, kiroho, kiakili, kihisia na mtizamo wa kidunia. Kwa hiyo liviti yetu inakuwa maisha yetu ya kiroho ya kuishi ambayo ni Rastafari.
Rastafari inatambua tofauti zake mbalimbali na inaweka msisitizo katika kawaida yake ya pamoja.
King Rastafari, bless I man.
Ni maonyesho makubwa yanayohusu imani mbalimbali zenye stamala kati ya majumba ya Rasta. Nyumba za Rastafari zinafanya kazi na kuishi bega kwa bega baina yao. Rastafari inabeba fedheha na umashuhuri wa kundi lililo kubwa. Mambo yanatengenezwa pamoja na kusalia kudumu unategemea sana jitihada za pamoja.
Hi yimbelela risimu rin'we.
Papa General anasema tunaimba wimbo mmoja. Hakuna wimbo hata mmoja ambao Nyabingi wanaimba nasi hatuuimbi. Hata Bobo Shanti haimbi wimbo hata mmoja ambao sisi hatuuimbi. Tunaimba nyimbo zinazofanana, tunatofautiana hapa na pale tu.
Yes, I. You see Watagwana.
Papa Afrika yeye anasema, mimi nikienda kwenye nyumba ya Bobo Shanti unakuta tofauti ipo hivi kama ifuatavyo. Sisi kabila 12 la Israeli tunapiga magoti katika kusanyiko letu na tunavua vilemba na kofia. Unagundua ukiwa katika kusanyiko la Bobo Shanti, wao hawavui vilemba vyao na nikiwa nao nafanya wafanyavyo. Siondoi au kuvua kilemba changu. Kiukweli Rastafari haina tofauti, kwa sababu mimi Papa Afrika kila nyumba wamenialika kuwatembelea.
I do what they I know
Nyumba ya Bobo Shanti wanaponialika na kwenda, na ninafanya wanavyoniagiza. Ninapoalikwa na nyumba ya Bingi, ninakuwa mtu wa nyumba ya Bingi na wanafurahia sana na kujisikia vizuri kuwa nao na inanipa nguvu. Ninakwenda kila mahali ambapo kuna kusanyiko la watu wa Rastafari. Wananifurahia sana na kunipenda.
See? And they appreciate it and they feel irate through that. They love I and I.
Now for I and I, we don't partake of meat, because meat is something that is dead.
Mimi na mimi hatutumii nyama kwa sababu nyama ni kitu kilichokufa.
I don't partake of dead because the earth already, mother food to eat.
Unaona? Mimi na mimi hatutumii nyamafu kwa kuzingatia kwamba Mama Dunia tayari ametupatia kila aina ya chakula kukitumia.
So I don't need to animal where mother already I want the apple, I want the spinach, mother spinach.
Hivyo basi, sihitaji kufisha uhai wa mnyama wakati Mama Dunia tayari amenipatia chakula cha kutumia.
Pumpkin, mother feed me all the time. To take a blood, yeah, and be different
Nikihitaji tunda la tofaa, Mama Dunia ananipa tunda la tofaa.
Because for me, eating meat, if you eat meat there wasn't food.
Nikihitaji mboga ya sukuma wiki, Mama Dunia ananipa mboga ya sukuma wiki.
But in this time, myself as a Rasta, and I don't eat meat.
Nikihitaji boga, Mama Dunia ananipa boga.
You see, pumpkin, mother give me a pumpkin.
Kwa hiyo sihitaji kutumia damu kwa njia hiyo kama vile mnyonya damu, kwa sababu kwangu mimi ukila nyama, kama ukila nyama kwa nyakati ambazo hapakuwepo na chakula, lakini kwa nyakati hizi za sasa kama Rasta, mimi na mimi hatutumii nyama sababu nyama ni nyamafu.
I want a pumpkin, mother feed me all the time. So I don't need to that way. You see, be different You see, there wasn't food. But in this time, myself as a Rasta, and I don't eat because meat is a dead. You see, yeah. I myself as a Rasta, and I don't eat meat because meat is a dead. You see, yeah.
The most, at least the biggest difference between
Tofauti kubwa zaidi katika utaratibu wa Melchizedeki na taratibu za nyumba nyingine za Rasta ni kwamba makuhani na makuhani mke ni watu waliobatizwa. Tunafuata liviti ya Rastafari kutokana na kanuni za kimaadili za Kristo. Kwa hiyo tunahusika na utaratibu wa kuishi Kristo, na hiyo ndiyo tofauti kubwa kati yetu sisi kama utaratibu wa Melchizedeki na nyumba nyingine, kama utaratibu wa Bingi, kabila 12 au Boboshanti.
We are baptized. We are a family which is baptized, which means we are born in the family.
Sisi tumebatizwa.
We are born in the family of Rastafari through that baptism, because
Sisi ni familia ambayo imebatizwa, ikimaanisha kwamba tumezaliwa katika familia.
we can talk as to general with everyone through the same scriptures that we all use.
Tumezaliwa katika familia ya Rastafari kupitia huo ubatizo. Kwa sababu kupitia Kristo tunaweza kuongea kiujumla na kila mmoja kupitia maandiko sawa ambayo sote tunayatumia.
Through Christ, as we can talk as to general with everyone through the same scriptures that we all use. Through Christ, as we can talk as to general with everyone through the same scriptures that we all use.
Kusema unatakiwa unawe miguu yako pia, kama Kristo alivyosema, kama mkifanya hivi mnanikumbuka mimi. Kwa hiyo tunayo aina hiyo ya taratibu za kiibada pia ya kuumega mkate kama sehemu pia nyingine ya aina ya taratibu tunayohusisha. Kwa hiyo ni taratibu nyingi za ibada tofauti ndani ya nyumba, kama kusema ni nyumba ya mataratibu ya kinyumba.
Of a Nazarene man. And the Nyabinghi is a vegetarian,
Sisi sote tupo sawa sawa na nyumba nyingine, kama vile tunavyokuza vishungi vya nywele kichwani kama alama ya unaziri, kwa sababu kishungi ni alama ya kiapo cha unaziri. Mtu Nyabingi ni mtu anayeishi kwa ulaji mboga na ni mtu msafi na amejitenga na maovu. Mtu Nyabingi ni mtu ambaye daima ni mwaminifu kwake mwenyewe na kwa watu wengine.
Hotsiuye.
Mopheakgang le Modimo ke mang? He bonkgono ba llela matlala. Matlala ba bona kae ba shwele, ba bona ka paka tsa majwe a mabitla.
Naam, hii ni sehemu ya pili ya simulizi safi ya Holding On to Jah. Sehemu ya tatu usikose, itakuwa tamu zaidi.
Yeah, holding on to Jah. Yo,